Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone ulipofikia mradi wa reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Tukaone wamefikia wapi mpaka mwezi Machi mwaka huu 2019. Katika jiji la Dar es Salaam ambako project hii imeanzia, mambo ni kama ifuatavyo. Unaweza kuona katika jiji la Dar es Salaam kinajengwa kituo cha abiria kikuu zaidi. Ikumbukwe reli hii itatoka mikoa mingi ikiwemo Kigoma, Geita na Mwanza ambako kutakuwa na terminals, lakini zitakutana maeneo fulani ya Tabora, kisha zitakuja kama reli moja ambayo itaingia Dodoma, Morogoro, kisha kuingia Pwani na Dar es Salaam ambako watakuta kituo kikuu katika jiji hili ambacho ndicho kinaendelea kujengwa. Lakini inapofika katika maeneo ya mjini Dar es Salaam, ili kuepusha bughudha za magari na mizunguko mingine ya hekaheka za hapa na pale za watu na vyombo vya usafiri, basi reli hii ikapitishwa juu, yani ikawa juu kwa juu ili isiwe bugudha. Hapa unaweza kuona sehemu ambapo reli hiyo imetandikwa juu kwa juu kama hivyo, na vijana wa kutoka vyuo vikuu vya Tanzania, mainjinia wanaendelea kushughulikia reli hiyo, wanaendelea kuikamilisha ili kuona kwamba inakamilika katika ubora wake, wakiongozwa na mainjinia kutoka Uturuki. Katika maeneo ya nje kidogo ya jiji unaweza kuona sehemu kubwa watatandika chini vile vile kama ambavyo watafanya nje ya mkoa, lakini pia kuna maeneo ambako vituo vya abiria vimesha kuwa vimetandikwa au vimeshatengenezwa, na hapa ni pale Pugu kama ambavyo unaweza kupaona. Hicho ni kile kituo cha abiria ambacho kitakuwa kikichukua abiria eneo la Pugu. Wakati huo huo, maeneo ambayo kuna ardhi imekaa vibaya waliendelea kutengeneza makaravati, sehemu zingine walitengeneza underpass ili magari yapite chini ili kuhakikisha tu usalama upo, lakini pia kuhakikisha kwamba reli hiyo inakuwa ina ubora na haisababishi ajali za hapa na pale. Maeneo mengine earthworks zinaendelea ili kufanya leveling na kuhakikisha ardhi inakaa katika usawa. Maeneo ambayo kunaonekana kujakaa vizuri, drainage system zinaendelea kuwekwa ikiwemo makaravati na mitaro ya maji ili kuhakikisha kwamba reli hii haichukuliwi na maji wala haichukuliwi na mafuriko. Hapa unaweza kuona sehemu ambayo imeshafanywa leveling, lakini pia hapa unaweza kuona sehemu ambayo wanaendelea kufanya ujenzi wa makaravati na madaraja mbalimbali. Na hapa unaweza kuona sehemu ambayo imekamilika. Madaraja haya ni mengi na ndiyo yanayosababisha mradi huu au reli hii kidogo ichukue muda, lakini lengo ni kuhakikisha inakaa katika ubora. Ndio maana wametengeneza drainage system. Angalia kwa makini, utaona mitaro ya maji na drainage system ili kuhakikisha kwamba hata maji yakija yanapata njia yake, yanaondoka na hayaharibu reli hii ambayo ni ya gharama. Hao ni vijana wa Kitanzania wakifanya kazi katika mradi huu. Kwa nini wanajenga kwa gharama na kuhakikisha kwamba unakaa poa? Ni kutokana kwamba mradi huu mpaka ukakamilike utakuwa umegharimu serikali shilingi za Kitanzania trilioni 4 na bilioni 416. Hizo ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 1.92. Japo hii gharama inakuwa nusu ya gharama ambayo waliitumia Kenya, lakini sisi tunatengeneza reli ambayo itakuwa ni ya umeme, na tunatengeneza reli ambayo tutaweka na kitu kinachoitwa electrification poles, nguzo ambazo ziko tayari kwa ajili ya kufungwa kebo za umeme pale tutakapohitaji au tutakaponunua treni ya umeme. Hapa unaweza kuendelea kuona site ikiendelea kufanyiwa kazi. Vijana wa Kitanzania tumekuwa tukizoea kwamba hawajishughulishi au hawako makini katika kazi, lakini hizo ni imani za watu, ila kiuhalisia wako serious na kazi. Hiki pia ni kituo cha abiria cha maeneo ya Soga na kinaendelea kurekebishwa, kimekaa poa kabisa. Kuna maeneo ambao watakuwa wanaweka mageti maalum, lakini si kesi, ni ndani ya nchi yetu, ni katika kuhakikisha usalama kama eneo lililopita hapo nyuma kidogo. Maeneo mengine yanaendelea kufanyiwa marekebisho ya hapa na pale, na maeneo ambayo yameshakamilika basi yanaendelea kuwa msaada katika kusafirisha mizigo. Haya ni mabehewa ambayo yanasaidia kuleta zege, kokoto na vifaa mbalimbali katika maeneo ya site ya kazi, kutokana na kwamba kuna sehemu ambayo reli imeshatandikwa kwa eneo kubwa kwa kilomita nyingi, na kwa hivyo inakuwa tayari inaanza kutumika kama msaada. Lakini pia Hayo mabehewa yanapopita humo yanadhihirisha kabisa kwamba reli hii iko katika ubora wake, na kwa hivyo ni kama sehemu ya majaribio. Hapa ni maeneo ya underpass, na hiyo underpass kama ambavyo unaweza kuona ni katika kuhakikisha kwamba hakuna ajali, gari zipite chini, reli itapita juu. Mambo yanaendelea. Maeneo ya mabondeni ni kama nilivyokuambia, kutaendelea kuwa na madaraja mengi kabisa, kwa sababu reli hii ni katika kuhakikisha kwamba inazuia kitu kinachoitwa mafuriko kuichukua, lakini pia sehemu zingine kuhakikisha kwamba shughuli zingine za binadamu zinaendelea kama kawaida. Kuna maeneo watu wanafanya kilimo na nini, kwa hivyo waliamua kupitisha nguzo ili kuhakikisha kwamba reli inapita juu ya nguzo ili watu waendelee na kilimo chao, kusiwe na bugudha. Hawa ni vijana wa Kitanzania wakiendelea kufanya kazi wakichakarika kabisa. Vijana wa Kitanzania wengi ni wachapakazi na tangu zamani, hata wakati wa Kikwete na marais waliopita, lakini wakati huu wa Magufuli mambo yamekuwa ni moto zaidi. Vijana wanachapa kazi kwa kweli. Mimi napenda vijana wa Kitanzania wanavyopiga kazi, na kiukweli Jenafa TV tunakubali vijana wa Kitanzania wanavyojishughulisha katika kuchapa kazi. Na pia vijana wa Kitanzania wanachowapenda ni wafuatiliaji wa mambo, wanataka kujua nchi yao inaelekea wapi, na ndio maana sisi Jenafa TV tuko kukuletea mradi huu na kukuletea kinachoendelea, ili usiseme trilioni 4 pesa inayotosha kusimamia bajeti ya wizara hata 4 imeenda enda wapi? Kwanza ujue mradi wenyewe una faida zipi. Mradi huu ambao utasambaa katika nchi za jirani za ukanda wa magharibi na kaskazini wote, yaani nchi za Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda na Kenya. Utakuwa ukiwa na uwezo wa kusafirisha mizigo ya tani milioni 17 kila mwaka. Huo ni mzigo mkubwa sana. Kwa hivyo tutachochea nchi za jirani kuanza kutumia bandari yetu. Nchi kama Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo zitaendelea kutumia bandari yetu. Ikumbukwe reli ya Tazara pia inaendelea kushughulikiwa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Video ijayo pia tutakuletea mradi wa reli ya Tazara ili uweze kuona na yenyewe inavyobadilishwa, reli iliyojengwa kwa msaada wa nchi ya China miaka 1970 inavyofanyiwa marekebisho. Hapa uendelee kuona sehemu ambayo inaendelea kufanyiwa marekebisho au inaendelea kutengenezwa katika maeneo ya Morogoro. Mambo yako kama hivyo. Kuna maeneo ambayo kidogo ni masumbufu, unakuta ni eneo ambalo wanaita ni steppe au wetland, yani maeneo yana ubichi ubichi. Kwa lazima wafanyie modi za kila namna ili kuhakikisha reli inapita eneo hilo bila shida, na ndio maana mradi umekuwa unafanyika. Lakini pia haya hapa ni makambi ambayo vijana watakuwa wakikaa kwa wakati wakati wanaendelea kusimamia mradi huu. Sasa kitu kizuri ni kwamba Yapi Merkezi walifanya na vitu kwa jamii. Hawakuishia kujenga tu mradi, walitoa elimu kwa jamii, lakini pia walisaidia. Kuna sehemu walifika kijiji kina uhaba wa maji, wakajenga bomba la maji kama ambavyo unaweza kuliona. Kuna mashule waliyasaidia kufanya renovation ya bati na rangi na kurekebisha miundombinu. Kuna makanisa waliyajenga, lakini pia kuna sehemu ambazo walijenga misikiti. Lakini hawakuishia hapo, na wao walianza kutembelewa na viongozi mbalimbali akiwemo Brigadia Mwita, kama unavyoweza kumuona Mwita huyu, nadhani ni Mkuria Mwita. Lakini pia walitembelewa na viongozi wengine wengine akiwemo waziri mkuu, wasanii wa Tanzania wengi wengi nilisha kuonyesha. Lakini kitu cha kipekee zaidi Rais Magufuli alitembelea, na cha kipekee kingine ni kwamba waziri mkuu wa zamani wa Kenya Bwana Raila Odinga alikuja kuangalia mradi huu ambao Tanzania unajengwa, ambao ni wa gharama ndogo lakini utakuwa ni wa umeme, tofauti na Kenya wamejenga mradi wenye gharama mara mbili zaidi yetu. Sisi tumetumia shilingi trilioni 4 na bilioni 400, Kenya wametumia kwenye trilioni kama 8 na bilioni kadhaa.